Isaya mlango wa 33 kichwa cha somo la leo kinasema Yehova Bwana hatakaa kimya milele. Yehova Bwana hatakaa kimya milele. Tumesomewa jumla ya mistari 24 ya kitabu cha Isaya mlango wa 33. Huu mlango nimekuwa na utamani sana tufikie na leo tumefikia. Namshukuru Mungu kwa hilo pia kwamba tushukuru wote pia kwamba tuko katikati ya kitabu cha Isaya, kitabu kirefu, mlango wa 33 ni nusu ya 66. Kwa hiyo ni hatua moja kidogo tumesogea sogea na je, tunaenda wapi? Tunaenda katika kweli yote ya Mungu. Lakini tukifika hapo napo si vibaya. Kuna eneo linasema Ebeneza hapa hata hapa Bwana ametusaidia, ametuwezesha. Tungeweza kuishia katikati tusingefika hapa. Huu mlango wenye mistari 24 una hoja, ni kama hoja moja, lakini nimeona niigawe hoja mbili. Mistari 15 14 ya kwanza inaongelea Mungu kutimiza makusudi yake duniani. Leo hii dunia ina makusudi yake kabisa, kanuni zake, uendeshaji wake, vitu vinavyomhusu Mungu na hasa vinavyomhusu Kristo havina nafasi nafasi kabisa. Havina nafasi nafasi. Vitu vyenye jina la Yesu vyenye yani ni kama ziada fulani. Kuna mifumo ya kidunia ambayo haimpi Mungu nafasi. Mungu yuko duniani katika midomo midomo na kuna miungu mingi, lakini tunaongelea habari Mungu wa Biblia. Mungu wa Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ndio sababu tumetumia neno Jehova. Kwa hiyo kuna nyakati tutaona humu Mungu akiwa anatimiza, ni kama anajirudishia utukufu, ufalme wake. Tuwe kwa Isaya kitabu cha Isaya hii milango 66 kwa kweli unaweza ukaelewa hivyo. Ina vitu vingine vina kama vinataka kujirudia, kama vinajifanana. Niwahi kufundisha somo moja hapo katikati kwenye Isaya hii leo kwa inasema Bwana atakapo utwaa falme za dunia tena na kujirudishia utukufu wake, ufalme wake duniani. Kwa hiyo leo tunaiona katika muktadha tofauti, lakini hoja hiyo Bwana atakapo jiinua, ndio sababu tunasema Yehova Bwana hatakaa kimya milele. Leo hii ni kama Mungu amekaa kimya. Ni kama amekaa kimya. Tutaona wenye kuonea wanaonea. Mtu anaweza akamwonea mwingine kwa muda miaka 20 au akamwonea mpaka akafa. Yaani wakaondoka duniani, Mungu akiwa bado hajatoka akaleta hukumu. Mungu akaleta hukumu na haki. Kwa hiyo hebu kwa mfano tusome mstari ule wa 5, anasema hivi. Na nitarudi huko baadaye. Anasema Bwana ametukuka kwa maana anakaa juu, ameijaza Sayuni hukumu na haki. Leo hii hakuna hukumu na haki za Mungu duniani. Na mtu yeyote ambaye ana kamguso kidogo ka kiimani ka Ukristo atagundua kwamba, ndio sababu tunatumia neno kwamba dunia ni uwanja wa fujo. Mwenye nguvu anamteka na kumtesa na kujinufaisha dhidi ya asiye na nguvu. Na vile vile sisi wa Kristo Mungu anataka tuonekane hatuna nguvu katika miili yetu, tuwe na nguvu katika roho zetu. Sasa vitu vya kiroho havifanyi kazi duniani, vinafanya kazi mbinguni. Nani anaelewa hili somo? Kwa hiyo tusome kwa mfano mstari wa 10 pia anasema hivi. Anasema basi, huu ni utangulizi na. Anasema basi sasa nitasimama, mtu aliyesimama anasema nitasimama manake nitainuka. Manake sitatulia tena. Kama ulikuwa una kitu kinaendelea baadaye ukasimama, manake sasa unataka kuchukua hatua. Mungu anasema basi nitasimama, asema Bwana, sasa nitajiinua. Nikana kwamba nilikuwa nimeinama, nimetulia, kama siangalii vile, kama sishughuliki shughulika. Sasa nitafika sehemu fulani nisimame, nijiinue. Anaendelea anasema sasa nitajitukuza. Wewe kwambie Mungu anapojitukuza, Mungu anapotukuzwa, utukufu wa Mungu unapoonekana ndipo salama inapotokea. Sehemu ambayo haina haki ya Mungu ina uonevu. Tutaona kuna vitu watu wanakula rushwa, watu wanawateka wengine, watu wanafanya nini, vinaendelea tu. Hapo ni uwezo kusema kama ni Mungu ameinuka pale. Pale ni mamlaka za dunia zimeinuka. Lakini Mungu anasema kuna nyakati. Unaweza kusema sasa ni nyakati gani? Kwa sisi ambao tumekuwa tunasoma Biblia kwa muda au tunaihubiri, tunajua kuna nyakati zinaitwa nyakati za hukumu ya Mungu. Na sio sisi tu, watu wote wanajua.
Ukimuuliza hata mpagani mtu jamani huu ni mwisho wa dunia sasa. Jamani jinsi unaona mambo yanavyoenda ni mwisho wa dunia. Unamuuliza ni mwisho wa dunia umeona eh. Umejiandaje sasa kwa mfano? Mimi nawasikiaga kabisa. Hata hapa majirani zetu kuna mzee hapa juu anakuambia kwa kweli hii ni mwisho wa dunia. Watu wanayofanya Sasa huu mwisho wa dunia kumbe unaujua upo Umechukua hatua gani? Tupo tu bwana. Tunasogeza sogeza muda tuufi. Wewe. Kwa hiyo huo unaitwa mwisho wa dunia. Huo unaitwa Mungu atakapoleta haki na hukumu yake. Ndicho anachokisema Mungu wakati huu. Kwamba hii kuachilia mambo yakaenda. Je, Mungu kwani amefanya hivi? Ni katika hekima yake, siwezi nikamsemea. Na Biblia haielezi waziwazi, lakini ni sehemu ukienda kwenye kitabu kama cha Petro mlango Petro wa pili inaonyesha tu ni tabia ya Mungu kutoa muda kwa mwanadamu kufanya mambo ili kusudi aje ajitwalie utukufu wake tena. Ni kama Yesu aliwaacha wakamtesa wakafanya nini, lakini anasema nilikuwa katikati yao kama mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyeonewa, lakini kuna wakati nitakuja kama simba wa Yuda. Ni tabia ya Mungu. Vile vile unaweza mbona kama inachukua muda mrefu. Watu wengine hawajali sana. Mimi nikiri huwa natamani sana siku ya Bwana itokee leo. Najua haitatokea leo kwa sababu kuna hatua zitapitiwa kabla ya siku ya Bwana kufika. Lazima atawale mpinga Kristo. Lazima atawale, lazima kipite kipindi cha dhiki kuu. Lazima kutokee vita kubwa na njaa na magonjwa duniani. Hivyo ni vitu Yesu anasema kwamba mpaka hayo kwanza yapite ndipo mnitegemee tegemea. Lazima mtamuona mpinga Kristo akitawala, na tunajua atatawala muda wa miaka 3.5, na kabla ya hapo atakuwa ndo anatokeza tokeza. Dhiki ya dunia itakuwa inaendelea kwa muda wa miaka mingine 3.5 au ya kabla ya hapo. Tuko kwenye kitabu cha Ufunuo tunaendelea kufafanua haya mambo. Tukisema fulani tuanze kuelewa mambo. Haya mambo ni muhimu sana kuliko hivyo vinavyoitwa shule za watoto wetu wanaoenda kujifunza hesabu na kila kitu. Kuna wasomi wako huko Marekani na Ulaya ni wataalamu wa mafizikia na mahisabati, wengine wameshajipanga wanaenda kwenye sayari za karibu na dunia huko au za mbali vile vile. Lakini ni mashoga vile vile. Wameishawekewa moto wa jehanamu wa kuchoma milele na milele na milele. Sasa kwa nini sisi tuliopata neema ya kusikia maneno ya Mungu, tuliosikizishwa kitabu cha Isaya? Wewe nikwambie ni wewe peke yako uliokaa hapa. Nikwambie kwa Tanzania nzima hii uliyewahi kuweza kusikia Isaya mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 33 ikihubiriwa. Ni wewe peke yako. Haipo mwingine. Ni upendeleo. Je, Mungu ana upendeleo? Biblia inasema Mungu hana upendeleo, lakini maana yake ametoa upendeleo ukaupokea na Mungu anataka tuendelee kuupokea zaidi. Tuko wote. Hii dunia leo imejawa ushoga, imejawa viburi, imejawa na tamaa ya mali, imejawa na uonevu, imejawa na kumchukia Mungu na kutokutii mambo ya Mungu, mambo ya Mungu kupigwa teke na kuwekwa nyuma. Mungu anasema haitaendelea muda mrefu, kuna wakati Mungu ataacha kukaa kimya achukue nafasi yake. Anasema mtakapo ona mambo haya yakianza kutokea, vichangamsheni vichwa vyenu kwa maana majira yako karibu. Je, majira yanayokuwa karibu ni nini? Majira yanayokuwa karibu ni Yesu Kristo kurudi duniani kutekeleza hukumu yake na haki yake na kuwalipa wacha Mungu wake, watumishi wake, watu waliohangaika kwa ajili ya neno lake. Je, utakuwa katikati yao wewe? Juzi jana nilikuwa nafundisha ni huwa naandika kwenye mtandao, hasa kwenye mtandao wa Facebook. Sio kwa nini nimeuzoea. Huwa sina Instagram, sina Twitter, si vitu gani, lakini Facebook ninayo, natumia na WhatsApp. Nikaandika kitu nikaandika kuhusu, nilishawahi kuandika kabla lakini wanapenda kurudia rudia. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7. Watu unakuta wameandika ndugu yetu ameondoka, ameupiga mwendo, imani ameilinda. Mtu hata Biblia hakuwahi kuifunua. Kimsingi ni kama anaichukia. Imani gani ameilinda na ni mwendo gani? Watu wanataka kuchukua matendo ya Paulo wayabebe waanze kuyaweka kwa mashoga kila shoga linalopita. Watu wengine Mungu anawahukumu hukumu ya duniani hapa hapa. Lazima wanaanza kuhukumiwa kama bado duniani. Matendo yao yanawatangulia kutupa katika hukumu. Alafu wakiondoka katika dunia, Biblia inasema Mtu anapoondoka katika anasimama katika hukumu, anapoondoka katika mwili anasimama katika hukumu yule ambaye hakumwamini Yesu Kristo. Hata aliyemwamini Yesu Kristo ambaye hakufanya vitu vyovyote vya maana mbele ya Kristo, mbinguni tiketi ataipata, lakini sio mtu aliyemaliza mwendo. Kumaliza mwendo ni pale ulipopambana. Ni pale ulipopambana. Ulipopambana kwa nini? Kwa ajili ya imani ya Kristo, imani kuilinda. Wewe nikuulize swali wewe unanisikia na wewe ulioko mbali. Je, ungependelea utakapokuwa unaondoka katika dunia hii, nini kifuatane na wewe, kwamba umeumaliza mwendo kwa vipimo vya kidunia au umeumaliza mwendo kwa vipimo vya Mungu? Tuache, tuweke, tumpe Mungu. Jamani, haya maisha yanapita vile vile. Tuache alama. Tuache alama na Mungu hatutaki tutende, yani hatudai vitu vikubwa sana. Wakati mwingine ni uaminifu tu katika ibada. Uaminifu katika kupeleka injili, uaminifu katika kumwimbia, uaminifu katika kusikia neno lake, uaminifu katika kufungua Biblia yako, uaminifu katika kujitakasa ukashindana na tamaa zinazotembea tembea zinazoenea enea kwenye uso wa dunia. Kila kukicha kuna mambo. Leo hii kwenda kwenye mitandao ukasikia mtu anakuambia nililala na mbwa wa mzungu na watu amepata like 50,000 milioni. Ni kitu cha kawaida sasa hivi. Mume wangu alianza akataka kuni maneno kama ya ajabu ajabu yamejaa kwenye mtandao. Lazima tupambane na vitu vichafu kama hivi. Na shetani anataka tuvizoee masikioni na tuvizoee kwenye macho na kwenye maisha ya kila siku. Sasa alafu mtu ametoka kwenye matakataka kama hayo, alafu ameumaliza mwendo. Hamna. Kamaliza muda mfupi wake wa nuru yake aliyojipa imezimika, anaenda kukutana na giza. Anasema ewe kijana, ufurahie ujana wako, ufurahi, ufanye nini, ufanye, lakini anasema ujue kwamba kuna siku nyingi za giza ziko mbele yako. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 wote. Kuna nyakati za giza ziko mbele yetu. Hivi jiulize siku utakapokuwa unaondoka duniani wako wanakufukia pale kwenye nani? Sio siku za giza. Hemu acha kumbukumbu nzuri. Ngoja nijisifu kidogo hapa nilipo. Siku nikitoka nikawa niko nazikwa pale. Watoto wangu hawatakuwa na huzuni, watakuwa wanakumbuka kazi ya Mungu nilikuwa naifanya. Hey, unaondoka ukiwa umeacha alama kwa ajili ya Kristo. Si unaacha alama TRA kwa vile umeiba magari, umewafanya watoto wa Tanzania wawe maskini wafe njaa. Wanarushwa. Umeacha magari mangapi? Umeacha, umegombanisha mali za fulani sijui na nani na nini, mchepuko unagombana na huu kwa sababu mali zile hukuziweka vizuri. Naomba niende kwenye Isaya, nilikuwa mtangulizi. Nilikuwa nataka kuonyesha maana ya hili somo, isije kama tunalisoma kwamba tunasoma Isaya 33 ina mistari 24 Mungu, lakini nataka tuiweke katika context ya maisha yetu itujenge. Na tukijengeka tujenge na wengine. Amina. Hebu tuende katika hoja ya kwanza sasa. Hoja ya kwanza inasema Bwana, tuko tunaangalia hoja kubwa, nilikuwa naivunja kwenye vihoja vidogo vidogo ili kusudi lieleweke. Nimeona tu niwe nahubiri hivyo. Yaani nimejaribu kutafuta mtindo mwingine tofauti na huo sikufanikiwa. Kwa sababu naona nikiendaenda tu bila kuvunja vunja vipande vidogo vidogo uelewa utakuwa mdogo. Mimi mwenyewe nitapotea. Ngoja niwe naiweka kwenye dhima wanaita thematic, dhima mbalimbali. Kwa hiyo vihoja vidogo vidogo lakini sio vidogo, yani nusu ya hoja kama ziko tano basi nachukua moja. Ndani yake naenda ya pili ya tatu. Kwa hiyo hoja ya kwanza inasema Bwana ajapo atahukumu uovu na waovu. Ndiko kutokukaa kimya, akaruhusu uovu kaendelea, uonevu kaendelea. Hoja ya kwanza inaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Hebu tuangalie mstari wa kwanza unasema ole, niko nasoma Isaya 33:1 nasema ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendewa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa na wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda hila wewe. Mungu anasema ole, neno ole haya ni maneno ya kibiblia sana. Watu leo nenda kwenye makanisa uniambie kwamba neno ole linatumika. Lakini nenda kwenye Biblia, hasa kitabu kama cha Isaya, ole ni nini? Ole ni maneno ya tahadhari. Maonyo. Anasema ole wako wewe unayeharibu lakini hukuharibiwa. Yaani huko hapa duniani unakuta mtu anawanyonya wengine hanyonywi yeye.
Anakula rushwa, hawali rushwa zake. Anasema kuna wakati na wewe utalipa. Ni kanuni ya kimungu ambayo wanadamu hawataki kuisikia. Biblia inasema wazi sehemu nyingi, unachopanda ndicho. Ukipanda mahindi unavuna mahindi. Ukipanda njegere utavuna njegere. Vile vile kwa Mungu ndio hivyo. Tunacho anasema mtu apandacho ndicho atakachovuna, na mara nyingi anavuna zaidi. Anasema wamepanda upepo wakavuna tufani. Unapanda upepo kidogo unavuna tufani. Unapanda matendo mazuri madogo. Kwa mfano hapa tulipo hatumfanyi, huwezi ukaniambia kwamba kuna vitu vikubwa tumemfanyia Mungu. Tujiweke kwenye kipimo cha Daniel, kipimo cha Daudi. Lakini unaweka kidogo, ni kama mazao ya shambani, unapanda kilo moja unavuna magunia. Sasa inategemea ni kama ulipanda ni bigiri, maovu, unavuna maovu mengi makubwa na adhabu zake. Ndicho anasema kwamba mtu alikuwa anaharibu, hakuharibiwa ole wake. Anasema utakapokwisha kuharibu utaharibiwa nawe. Mstari wa pili anasema, Bwana uturehemu, tumekungoja wewe, uwe mkono wetu kila asubuhi na wokovu wetu pia wakati wa taabu. Huu ni upande wa pili. Kuna huyu aliyepewa ole wa kwanza. Ni kundi kubwa la wanadamu kwenye uso wa dunia. Alafu kuna wengine wanaomlilia Mungu. Ndio naweza kusema ndo wanapigwa na hawa na huyu wa kwanza. Tuchukue kama ni mtu mmoja na mwingine au watu kundi moja na jingine. Umesikia hili kundi la pili linamlilia Mungu, anasema uturehemu, utukumbuke. Kwa hiyo kunapokuwa kuna muoneaji lazima kuwe na muonewaji. Nani ananielewa? Ndivyo ilivyo. Nenda hata katika maisha ya kila siku. Nenda katika familia. Unaweza kukuta familia imekufa, imevurugika, utakuta kuna wenye chanzo cha matatizo na wenye kuteswa. Hutakuta kwamba huyu yuko anamfanya na yani huyu anampiga ngumi na huyu anamrushia ngumi. Kunakuwa kuna mmoja anamuonea mwingine, mwingine anaonewa. Ndicho anachosema. Nani mwenye kuelewa haya? Kwa sababu unaona anawaweka wote sambamba, yani anaweka mmoja wa kwanza ni ole, wa pili ni anayemlilia Mungu. Ni kama anatamani nyakati za Mungu kuinuka zitimie leo. Wewe waambie. Daudi anasema katika Zaburi ya 130 anasema nafsi yangu na mngoja Bwana kuliko walinzi wanavyoingoja asubuhi ifike. Ninaamini watu wanaolinda watakuwa wanatamani sana kucha. Je, wewe unaye sikiliza neno hili kutokea hapa ulipo na mbali, wanaotufuatilia kwenye mtandao. Wewe ulize swali, nafsi yako inamngoja Bwana? Unaweza kusema Daudi alikuwa mfalme wa taifa lenye nguvu sana. Taifa tena la Israeli lote. Alikuwa na makabila yote 12 alikuwa anayatawala. Walikuwa hawajagawanyika. Lakini ule ufalme wake haukumfanya aridhike, alikuwa anamngoja Bwana kuliko walinzi wanavyongoja asubuhi. Ngoja nikwambie kuna asilimia 98 na 7 na karibu 99 ya Wakristo hawamngoji Bwana hata kidogo. Kweli kabisa. Kwa sababu hawana taarifa naye, hawana hata urafiki naye, hawana hata hawana mahusiano na Mungu. Mahusiano yao yanaishia katika kubatizwa jina la Kikristo basi. Na kwenda kurusha 2000 au 5000 au 500 yote ile kwenda kuirusha kwenye sadaka, kwenye chombo cha sadaka siku ya Jumapili na kujiendea zao duniani tena wakacheza mchezo wa dunia. Tuweze kumngoja nafsi yako haiwezi kumtamani Bwana. Mstari wa 3 anasema hivi, kabila za watu wamekimbia wakisikia kelele za fujo, mataifa wametawanyika ulipojiinua nafsi yako. Ni kama ndo Mungu sasa, unajua kabla ya Mungu kurudi, Kristo kabla hajaja, kuna vitu fulani anasema mtaona dalili. Anasema mtakapoona, ukiona mtini umeanza kuchanua, hiyo kwamba wakati wa mavuno unakaribia. Ukiona maembe yameanza kama kutoa zile mbegu zile. Umepamba pamba, ujue wakati wa kula maembe hauko mbali. Bado kuna miezi michache. Anasema je, hamsemi kwamba bado miezi michache na mavuno yatakuwepo? Anasema vile vile na ninyi mtakapoona mambo haya yanaanza kutokea. Sasa hawa watu wanachosema kabila za watu wanakimbia wakisikia kelele za fujo, Kabla ya kuja kwa Kristo kutakuwa na kelele, kutakuwa na matetesi. Anasema mtasikia matetesi ya vita mahali mahali. Na hofu. Maisha yamekuwa magumu. Vitu kama hivyo. Unasema je, havijakuwepo huko nyuma? Vilikuwepo lakini vilikuwa havitoshi. Vilikuwa havitoshi. Kiwango cha dhambi kilikuwa hakijatosha. Ufahamu wa wanadamu ulikuwa hujatosha. Kiwango cha mashoga kwenye uso wa dunia kilikuwa hakijatosha. Kama mashoga wanaingiaje? Mashoga ni miongoni mwa vipimo vinavyoashiria mwisho wa Mungu kuhusiana na hii dunia. Ni ndicho alichofanya hata wakati wa Sodoma na Gomora. Nakasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 19. Kiwango na upato unaopigwa kwa ajili ya ushoga dunia nzima, mataifa mbalimbali na hata hapa Tanzania vile vile. Tunaelekea huko. Kinaashiria haki, yani ni kipindi tu cha kipekee kwenye historia ya dunia hii, hakijawahi kuwepo kabla. Njaa zinaweza kutokea, tunasema zitakuwepo njaa huko nyuma. Kiwango cha teknolojia na ujuzi wa mambo na ufahamu wa mwanadamu kilichopo ni cha kipekee, hakikuwahi kutokea nyuma. Kwa hiyo hata kama watu wangetegemea Yesu Kristo kurudi huko nyuma, kuna vitu ambavyo yani vilikuwa havijatosha. Yaani uko pamoja na hili neno. Mstari ule wa 4 anasema na mateka yatakumbwa kama wadudu wakumbavyo, wataruka juu yake kama warukavyo nzige. Anasema Bwana atakapoinuka atajitwalia mateka. Mateka ni nini? Mateka ni watu waharifu. Walio upande wa pili wa upinzani, wapinzani wa Mungu. Leo hii dunia nimekuambia kwamba mifumo yake na wanadamu wanaoiendesha, wanaoitengeneza, asilimia si chini ya 97 mpaka na 9 hapo. Iko kinyume na Mungu, ni kama waharifu dhidi ya Mungu. Na anasema kwamba huyu jamaa bana yuko anadanganya, anasema vitu sio vyenyewe. Amejikinai kinai tu anasema sema. Jamani mimi nawaambia maneno ya Mungu. Bila shaka kabisa. So nayasoma hapo. Yeah. Anaendelea mstari ule wa 5 anasema Bwana ametukuka. Kwa hiyo unaona anaviunganisha akisema mateka, Mungu anapoleta mateka yake ndipo wakati Mungu anapotukuka. Anasema Bwana ametukuka kwa maana anakaa juu, amejaza Sayuni hukumu na haki. By the way, Sayuni anaposema Sayuni anaongelea mji wa utawala wa Mungu, mji mtakatifu wa Mungu. Ni taswira ya wakati Mungu anapotawala, ni taswira ya Yesu Kristo atakapokuwa anatawala duniani miaka 1000. Ni kipindi ambacho Mungu yuko katika utawala, sio Sayuni ile. Sayuni ulikuwa ni mji wa Daudi, utakuwa ni mji wa Kristo. Sasa anachotaka kusema ni hivi, anasema Bwana ametukuka kwa maana amekaa juu, amejaza Sayuni hukumu na haki. Wewe kwambie katika maneno ambayo wanadamu hawapendi kuyasikia na kuomba uzoeze masikio yako wewe na wewe unayetufuatia kutoka mbali, kupenda kusikia maneno mawili, hukumu na haki. Hizo ni tabia kubwa za Mungu. Mungu ni tabia kubwa za Mungu. Hukumu na haki ni maneno yenye kumaanisha karibu kitu kimoja. Hukumu sana sana ni katika kuwalipa watu kulingana na walivyoenenda. Hiyo ndio kuhukumu. Haki ni kule ni lile lile kumpa kila mtu sawasawa na anavyostahili. Hiyo ndio haki vile. Sasa hayo maneno hukumu na haki ni maneno ya kimungu sana sana. Of course sio maneno ya wokovu kama wokovu. Maneno ya wokovu ni nini? Ni imani katika Yesu Kristo. Maneno ya wokovu ni nini? Ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Maneno ndio, lakini hukumu na haki ni mambo yanayohusu utawala, uwepo wa Mungu, haki ya Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inavyo. Tuendelee mstari wa 7 anasema hivi. Mstari wa 7 anasema, angalia mashujaa wao wanalia nje, wajumbe wa amani wanalia kwa uchungu. Hapa kuna nini hapa? Hiyo mistari. Anasema Mungu atakapokuwa amejiinua, amechukua hatua zake, ameleta hukumu zake na za haki, kuna wajumbe, kuna watu wajumbe wa amani wanalia kwa uchungu. Biblia inasema tazama yuaja na mawingu. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 7. Na kila jicho litamuona na wote waliomchoma na dunia yote itaomboleza kwa ajili yake. Kuna uchungu. Wewe nikuzoee nikwambie. Inawezekana isikuwe rahisi leo, lakini hemu jielekeza katika hali fulani ya kwamba uwe na Na matumaini mazuri katika kumsubiri Kristo. Na haiji tu kwa kujiambia kwamba na matumaini na matumaini, hapana, ni mienendo yetu. Ni kiwango tunavyotii hii habari ili neno. Ndicho kipimo hicho. Nani mwenye kusikia maneno lakini? Anasema mashujaa wake wanalia nje. Leo hii dunia imejaa na mashujaa. Unasikia taifa kubwa la Marekani ni mashujaa. Budget yake ya ulinzi ni dola bilioni 100 trilioni ngapi? Vitu vikubwa vikubwa vikubwa. Anasema hayo mashujaa yote, anasema Bwana atakapoinuka akituma tu malaika mmoja mwenye kuweza kuruhusu tu ngurumo moja ikapasua miamba, au wanaoitwa mashujaa wote wanajificha. Tutakuja kuwa tunaangalia kwenye kitabu cha Ufunuo huko mbele na sehemu nyingi nyingine. Anasema watakuwa wanaingia ndani ya miamba, wakiomba miamba iwafunike iwaangukie. Wanaojifanya mashujaa. Leo dunia watu wanajifanya mashujaa. Watu wanajifanya kipau, wanatembea kifua mbele, wanajifanya ni bouncer. Kifua kimejaa, ni mzuri kuliko wote na nini. Kuna wakati Mungu atainuka, nyama hizi za wanadamu zitashuka. Unasema sasa je, Mungu hataki watu wafanikiwe, anataka watu wafanikiwe katika kumtii. Sio hajatupa hii miili ili kusudi tutukuze. Ametupa hii miili na hizi roho ili kusudi zimtukuze na zienende katika mapenzi yake. Lakini tunapokuwa katika dunia ambapo asilimia 98 na 9 imepiga teke mambo ya kimungu na nini na neno lake na nini, kwa vyote vile Mungu lazima aje kwa kisasi. Niko peke yangu. Mstari anasema njia kuu zimeachwa, msafiri amekoma, anayevunja maagano ameidharau miji, hamjali mtu. Anachosema njia kuu zimekoma. Anasema hawa watu njia kuu ni mabarabarani, njia kuu ni wapi? Ni sehemu za waziwazi, ni sehemu kwa mfano kama kwenye vilabu vya pombe, ndio kuna maparking makubwa, wako airport wamefanya nini. Siku Kristo atakapokuwa anakuja, ukienda pale airport utakuta hakuna mtu hata mmoja, ndege zimetupa zile. Anasema njia kuu zimekoma zote. Anasema kwa sababu Mungu amedharau miji, hamjali mtu. Yaani atachukua hatua bila kujalisha mtu ni nani. Hata sema kwamba aje hii sehemu ngoja tuiheshimu, hem tulieni pembeni yuko anapita mkuu wa mkoa. Tulieni hapa yuko anapita mkuu wa nini sije. Lazima atakuwa hajali jali, atakuja yeye mwenyewe atawale manadamu atashushwa. Na Kristo akitukuzwa na watumishi wake, marafiki zake wampendao. Anasema mkinipenda mtashika amri zangu, watatukuzwa pamoja naye. Hivi kwa mfano mtu akiwa anagombea wale watu akapita akatawazwa kuwa kiongozi, hapo ndipo Kristo atakuwa ametawazwa kwa na mamlaka yake duniani. Wale watu waliokuwa wako naye wanapiga kampeni, anawatupa au naye anawapa vyeo? Anawapa vyeo. Wanakuwa wanafurahi. Hebu jiulize kwa mfano watu waliokuwa wanapiga kampeni upande wa Ruto pale Kenya pale Nairobi. Sasa hizi ndio watakuwa utakuta wako kwenye vyeo, sijui ndo majaji wa nini nini, vyeo kubwa, ma VX yanamwagika kwa ajili yao kwa sababu walikuwa wanafanya kazi na upande wa mshindi. Kristo atakapokuwa mshindi tutashinda pamoja naye. Mstari wa 9 anasema nchi inaomboleza na kulegea, Lebanoni imetahayarika na kunyauka, Sharoni imekuwa kama jangwa, Bashani na Karmeli zimepukutika majani. Haya ni maeneo maarufu hayo Bashani. Bashani kulikuwa kuna sehemu ya kufugia wanyama kaskazini mwa taifa la Israeli. Karmeli ni sehemu walipokuwa naonekana walikuwa na lima matunda, ndipo wanapata zabibu na nini. Lebanoni ni walikuwa wanatoa misitu, miti ya misitu, yani misitu mikubwa ndio miti ya kujengea na nini, zile mbao kubwa kubwa, majengo mengi, hata nyumba za Selemani, hata hekalu la kwanza lilijengwa na mielezi ya Lebanoni. Hayo maeneo yote anasema yaliyokuwa ndo kama maeneo yao ya vipaumbele kwenye migodi, kwenye utajiri, anasema kutakuwa kumeachwa achwa. Yaani unaweza kukuta mtu anaenda anachukua madhahabu yake anamwagika pale anayaacha na kimbia. Anajaribu kutafuta shimo la kujificha. Hivi mtu nadhani dhahabu ilivyokuwa nzito, alafu la mgambo limelia la Kristo, Parapanda imepiga. Unaniambia kwamba mtu ataanza kupambana kutafuta nani? Kutafuta lori lake la kupakiza mzigo wake wa madhahabu. Anatupa pale kwa sababu hayana matumizi tena. Ndicho nataka kusema. Jamani, hili neno linatukumbusha kwamba vile vile tupunguze kutamani sana vitu vya dunia hii. Unaweza kusema kwamba sasa nitakula nini? Unasema msitaje kwamba nitakula nini, nitakunywa nini. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Anasema je, kama Bwana anayavika majani ya kondeni ambayo leo yapo kesho anatupa karibuni anatupa motoni, je si zaidi sana kwao walio wa Kristo watu wampendao. Mjaribu Mungu, mpe nafasi Mungu. Mpe nafasi ya mwaka mmoja wa 2023. Mpe nafasi utembee naye kwa uaminifu, usimame naye uanguke. Mungu, by the way, Mungu hategemei kwamba hivi mnavyoniona hapa mnadhani kwamba nimesimama sana. Ninaanguka kila siku. Sio kwamba ninamaanisha kwamba naanguka kwenye dhambi kila siku, lakini ninakwama kila siku na wakati mwingine nakata tamaa nafanya nini? Na Paulo alituambia, nenda kasome kitabu cha Warumi mlango wa 7. Sio kwamba mtu yule anasema kwa somo mambo yake bana yamenyoka. Hamna. Mambo yamepinda tu moyoni mwangu. Mtu ambaye mambo yake yamenyoka. Hebu niambie ni mtumishi yupi wa Mungu ambaye unaweza kusema kwamba yalikuwa okay, wewe nikuombee mambo yako yanyoke kama Ibrahim. Utapata usubiri uzao mpaka miaka 100. Ni shida. Nikuombea Musa miaka 40 jangwani. Hutatamani. Haya, nikuombea Daniel aliyekuwa anakutana malaika wanamwambia nini? Kwanza alinyofolewa via vya uzazi wake. Inaitwa castration. So chake ni kufanya nini? Kuhasiwa katika nyumba ya mfalme wa Nebukadnezar. Ngoja isogee sogee kidogo. Kwa hiyo ukiona unapitia katika haya na yale, wakati mwingine ni kama mchakato tu kwa kimungu kana anatupitisha. Mungu anatupitisha pia katika Mungu hana tofauti na mwalimu. Mwalimu mzuri huwajaribu wanafunzi wake mara kwa mara. Huyo mwalimu atakuwa mzuri au mbaya ambaye hawajaribu asiwajaribu wanafunzi wake. Yaani wanasoma tu hawezi kawapa mtihani anasema watachoka watalala macho. Mwalimu mzuri anawapa wanafunzi wake mitihani, hawapi mtihani. Mungu ni mwema, lazima tupitishe katika mitihani kusudi athibitishe. Athibitishe. Sasa ni nani upya hivi utakuwa ni Mkristo wapi usiopenda kupitia kwenye mtihani wa Bwana? Tukua basi sio rafiki wa Ibrahim, alipitia mitihani akaishinda. Kristo mwenyewe alipita katika mtihani. Anasema ninyi ndiye mmedumu pamoja nami katika majaribu yangu. Anaambia kina Petro, Luka 22. Anasema kwa sababu hiyo basi nawakea ufalme. Takula na kunywa mezani pangu. Jamani tumpe Mungu nafasi yake. Tumjaribu, tumpe tuache kumchanganyia. Unajua kwa mfano wewe ni mama, uko labda unapika chakula unasonga ugali wako pale, unataka uwe mtamu nini uwe upakulie watu wako na nini. Alafu kwa kuna mtoto wako anakusaidia kama kuna nini kugeuza ule mwiko. Wewe unashika naye anakugeuzisha. Ule ugali utaiva vizuri. Mtapishana Kiswahili. Vile vile tumwachie Mungu atutengeneze maisha yetu, tumpe tu masikio na utayari wa mioyo yetu. Amen. Tuendelee mbele. Anasema mstari ule wa 10 anasema ndio nilikuwa nimeshasoma, anasema basi sasa nitasimama, anasema Bwana, sasa nitajiinua, sasa nitajitukuza. Nini? Anasema Mungu anasema atajitukuza. Hata kaa kimya milele. Ukiona msiba wako, matatizo yako, hofu zako, subira yako haina majibu, useme kwamba ujue kwamba Mungu ana nyakati zake za kusimama. Sio lazima wakati wa kurudi kwa pili kwa Yesu Kristo. Wakati mwingine ni maamuzi tu, anachukua tu. Ni kama msiba aliokuwa anaupitia Yusufu Misri. Mungu akasema bana, baada ya miaka miwili huyu ameshauzwa, huyu kasingiziwa kwenye nyumba ya Potifa, huyu kapelekwa gerezani tena kwenye gereza la wafungwa wa Farao, huyu anateseka, huyu anawasaidia, huyu anafanya nini? Anasema bana, lazima ifike sehemu fulani huyu mtu nimchomoe kutoka katika gereza hili, nimuinue nimkarishe kwenye viti vya wafalme. Yes. Huyu ni Mungu, hakuna baraka unayoiona hata watu wote wanaojifanya baraka zao zipo duniani hawa Zile baraka ni Mungu ameziachilia. Anasema hakuna mema yanaweza kutoka juu. Anasema baraka zote zinatoka kwa Mungu wetu wa mianga. Anasema kwenye kitabu cha Yakobo.
Amina.
Tumpe Mungu nafasi. Alafu tusijilinganishe na watu wengine wasema huyu mbona tulikuwa naye juzi juzi mama tayari mama yake ameshanyoka, mimi bado niko pale pale. No. Subira yavuta heri vile vile. Tujifunze kuwa na subira. Ndio maneno yanayosema hapa. Msome mstari ule wa 11 anasema ninyi mtachukua mimba ya makapi, mtazaa majani makavu, pumzi yenu ni moto utakaowateketeza wenyewe, nao mataifa watakuwa kama kuchoma chokaa, kama miiba iliyo katika itakayoteketezwa kwa moto. Anaongelea upande wa pili ule ambao Mungu atakuwa anainuka dhidi yao. Sasa wewe nikwambie Mungu atainuka. Kuna kawimbo tu huwa tunakaimba. Anasema ukija kwa watu wengine kama muhukumu wao, kwangu utakuwa, nikumbushe,
Utakuwa.
utakuwa rafiki, tango takesha takungojea. Mungu atakapokuwa anakuja dhidi ya akiwa mhukumu kwa mataifa, kwetu atakuwa ni rafiki. Kwa hiyo kuinuka kwa Mungu kuna maana mbili. Kuna ambao atainuka waumie, Mungu akiinuka kwao wamchao. Ndio tunataka tuwe upande huu ambapo Mungu atakapokuwa anainuka itakuwa ni furaha yetu. Wale ambao tu upande wa Daudi anasema kwamba Bwana na nafsi yangu inakungoja wewe kama vile mlinzi anavyongoja asubuhi. Jifunze kumtumainia Bwana. Jifunze kupendezwa na maneno ya Mungu. Na maneno yanapatikana kwa gharama haya. Amen. Twende mstari ule wa 13 anasema, niko naangalia kile kipengele cha kwanza kinachosema Bwana ajapo atahukumu uovu na waovu. Lakini unaangalia humo humo pia anawapa thawabu wale waliomngoja, wale waliomsubiria, wale waliomtumikia vile vile, wale waliomtumikia. Sio kwamba atakuwa anakuja tu kwa wote kwamba anakuja kuwatisha tisha wote, hapana. Kwa wengine atakuja kwa wengine atakuja kama mkombozi wao, kwa wengine atakuja kama mhukumu wao. Chagua upande, hujachelewa hata sasa hivi, hata kesho bado Mungu anaturuhusu tuchague pande. Mungu anaturuhusu tuchague pande. Wewe umechagua pande. Lakini vile vile haina faida ya kutokuwa na upande. Kwamba hao ambao wanamsubiria Bwana kama rafiki yao sipo, na hawa ambao wanamsubiria kama adui yao napo sipo, haipo, lazima kuna upande mmoja wapo tutakuwa. Je, ninahukumiwa kwa kuhubiri hivi? Yesu auliza wanafunzi wake katika Mathayo 6 anasema, je, maneno haya yanakukwaza? Maneno haya yanakwaza Wakristo leo. Ukitaka kueleza kweli ya Mungu unaonekana ni adui wa watu wengi. Hatima yake ni nini? Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 2 mstari wa 3 anasema hivi, Waebrania 2:3 anasema hivi, je, tutapataje kupona tusipoijali wokovu mkuu namna hii? Mungu anatupa wokovu wa bure. Anatupa, unapanda kidogo unavuna. Huko anasema kanuni ile ile anasema wanapanda, wanachukua mimba ya makapi. Makapi ni vitu ambavyo havina faida. Yaani ni takataka. Leo hii watu wanachukua mimba za makapi ujue. Sio mimba ile ya uzao. Ni mambo ya hivi. Wewe niulize. Mtu ambaye, hebu sikilize tuende kwenye mfano halisi. Yule mwanaume ambaye analala anapambana na anabishana habari za Simba na Yanga na Barcelona na timu gani na nini na nini. Huwezi kuniambia kwamba huyo mtu ana mimba za makapi tu moyoni mwake. Ni makapi, ni vitu ambavyo havina thamani. Nani asikia maneno? Mimi sipendi kuhubiri peke yangu.
Amina.
Nikasha tamaa. Lazima amechukua mimba za makapi. Makapi ni vitu havina faida. Sasa matokeo ya kuchukua mimba za makapi ni kuzaa majani makavu. Na majani makavu hatima yake si kitu kingine.
Wala sio mbolea nzuri, ni moto. Pumzi yenu ni moto utakaowateketeza na nini, ndicho anachosema. Mstari wa 14 anasema wenye wa 15 wa 15 kwa sijausoma. Anasema hivi, sikieni ninyi mlio mbali niliyo yatenda na ninyi mlio karibu kirini uweza wangu. Mungu muda wote anatukumbusha jamani. Anasema wewe uwe popote pale. Mungu hakuna ambaye yuko mbali na Mungu. Kila mtu yuko karibu na Mungu. Unaweza kuko hapa, mtu mwingine yuko mashariki ya mbali na tukasema yuko mbali lakini kwa Mungu ni karibu. Sema jamani ninawataka mkiri uweza wangu. Leo hii watu wanapenda kukiri uweza wa Mungu kwa faida zao na kama kujipa tu matumaini mioyoni, lakini sio uweza wa Mungu kama unavyotakiwa, kama ulivyoelezwa katika neno lake, kama Mungu anavyopendezwa nalo. Ndio sababu anasema watu hawa wananiabudu bure katika vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali, imegeukia mbali sana nami. Ndio dunia ya leo. Mungu, Mungu, Mungu. Leo hii watu wengi utakuta wanamkumbuka Mungu wakati wako wanatuma message za rambirambi, pole mtu, pole ndugu yangu fulani na fulani, Mungu ampokee katika uzima wa milele. Watu waende mbinguni kwa kutumiwa message tena za matani matani kwenye mitandao. Yaani matani kwa sababu huyu Mungu hujampa heshima yake, uwezo kumsema. Ndipo anasema katika kitabu cha Mathayo mlango Mathayo Luka 6:46 anasema hivi, kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamtaki kushika nisemayo? Watu wamejaa Bwana, Bwana Mungu. Mungu awabariki. Jamani amina. Mungu anasema kwa nini mnaniita wakati hamjali Biblia yangu? Nadhani watakaochukizwa, najua wapo watakaopendezwa na nawashukuru ambao wamekuwa mnatutia moyo, lakini mfanye zaidi ya hapo. Maneno ya asante asante sio mazuri. Hayatoshi. Lakini mnadhani wangapi ambao watachukizwa na maneno kwa kuambia kweli? Ni wengi. Ni watu wapende kusikia kweli. Tena watu wa vidini dini dini vyao ndio wenye shida. Tuendelee. Anaendelea mstari ule wa 14 anasema wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko linawashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Anasema Mungu atakapokuwa anainuka kwa hao walio upande ulao mpinga wasiotaka kusikia, anasema ni kama ni sawa na lazima watu wateketee, waogope, wakimbie. Ni nani yuko tayari kukaa katikati ya moto unaounguza? Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao kwenye kitabu cha Waebrania. Na imetokea kwenye Agano la Kale. Taswira ya Mungu ni moto. Musa alikutana na Mungu katika maji au katika moto? Ile ni taswira ile. Sasa hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili ni kama hiyo lakini tunaiangalia katika muktadha mwepesi kidogo. Inayohusu maisha ya unyoofu ndiyo ngao wakati wa mapigo ya Mungu. Jamani, mapigo ya Mungu yatakapokuja. Unasema yatakuja katika mfumo gani? Yatakuja katika kitu kinaitwa mwanzo wa utungu. Mambo ya njaa, vita, manyuklia, haya, hali mbaya, magonjwa ya kutisha. Mtu anaenda anaharisha mpaka anaharisha utumbo. Magonjwa yatakuja. Dawa yake maisha ya unyoofu. Of course tukichukulia kwamba huyo mtu atakuwa ameshamwamini Yesu Kristo. Na mkumbuke Jumapili somo nililofundisha lililopita kwamba baraka za Mungu mara nyingine haziangalii kama tumeokoka hatujaokoka. Mara nyingi baraka za Mungu zinaangalia unyoofu wetu mbele zake. Baraka za mwilini. Sasa bado tunaongelea mambo ya mwilini, leo tuongelee mambo ya wokovu. Hebu tusome mstari wa 15 pale na muda umesogea. Mstari wa 15 anasema hivi, tuko tunaangalia sasa maisha ya unyoofu. Ndio ngao. Nyakati zinazokuja, watoto wasiosikia, mtoto ambaye yuko tayari anaweza kaleta panga akakutoa shingo nyumbani kwako. Juzi msikilizeni. Kuna video zinapita pita kwenye mitandao zinatisha. Nimeona mtu na sikiliza maneno, mtu na mkewe. Nafikiri ilikuwa Uganda. Ile lugha ilikuwa inaongea kama Kiganda. Mtu na mkewe wanamtuhumu sijui mama wa huyu baba, huyu mwanaume na mke wake.
Mama yake, mama mkwe wa huyu mwanamke. Wanamtuhumu si kawafanyia si. Kafanya vitu gani? Si uchawi si nini? Yule kijana anachukua fimbo kubwa, anaanza kumpiga mama yake mchana kweupe. Fimbo kama unavyoweza kuchapa kitoto cha miaka miwili mitatu. Biblia inasema ampigae baba yake au mama yake na kufa afe huyo mtu. Na kumtukana vile vile. Lakini vitakuja. Ni wakati ambapo maisha yetu ya unyoofu ndipo tutakapopita. Na usifikiri kwamba tutapita salama kabisa, hapana. Anasema tutapita ndio, lakini vile vile ile hali itatugusagusa. Ni kama kupita ndani ya moto. Utatoka unanukanuka moshi. Lakini tutapenya. Biblia inasema katika kitabu cha Zefania. Zefania anasema Zefania moja nadhani Zefania moja mwanzoni pale au 2:3. Sema mtafuteni Bwana enyi mlio wanyofu wa moyo. Labda Bwana atafanya nini? Atagairi mtafuteni Bwana enyi mlio wanyofu wa moyo. Nyakati zaja mbaya. Kwa hiyo mstari wa 15 ndio huo nao tulikuwa tunasema ni anasema hivi. Ni yeye alikuwa anauliza kwamba ni nani anaweza kukaa karibu na huyu mtu na huyu Mungu wa moto na nini, Mungu wa moto na nini, ni mtu gani? Jibu linakuja mstari wa 15 anasema hivi, ni yeye aendaye kwa haki. Wale kwambia hivyo adui wa ulimwengu huu ni habari za haki. Yule jamaa unaenda kuona naye, yule jamaa ni mtu bwana, mtu wa haki haki sana yule, hamtawezana yule. Mtu wa haki sana yule bwana. Hamtaelewana yule. Kwa sababu watu wanajijua wamepinda. Yule mtu yule hana yule hana vya kupinda pindisha yule. Na hiyo ni haki ya kidunia. Je, haki ya Kristo ni kubwa zaidi. Anasema ni yule ambaye aendaye kwa haki, huyo mtu ambaye anaweza kukaa na Mungu wa moto, moto ulao. Aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Leo hii kwenye vinywa vya Kristo, vinywa vya dunia hii, maneno yaliyopo sio ya adili. Ni maneno machafu. Ni viburi, achana viburi, ni maneno machafu, nguo, vitu, mambo ya nguoni. Namna nakutana na vijana na kina dada maofisini wanaokuwa wanaongea, wanaofanya kazi sehemu moja. Ninatia chumvi. Maana sijajua kuyasema. Nadhani kuna mtu anastahili kuyasema zaidi. Ya haya ndio. Anasema ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma. Ningoja nikwambie sio watu wengi kwenye uso wa dunia hii wanaodharau faida iliyopatikana kwa kudhulumu dhulumu. Leo hii mtu kudhulumu mwingine kiwanja, kukudhulumu mpaka ni kitu cha kawaida. Kukudhulumu barabara ni kitu cha kawaida. Kukudhulumu pesa, kosea umwazime mtu pesa. Kopesha. Uje uone kama hujadhulumiwa. Aya nenda kaombe, nenda kwenye ofisi za serikali zinazotoa huduma. Uone kama hujaomba rushwa. Unazungushwa, ngoja unajua bwana mashine ya kuprint haipo, njoo kesho. Siku nyingine jamaa ase hujambo lakini kumbe anakukumbusha kwamba au mwingine kabisa anaanza kufanya hivi. Ukienda kwenye ofisi ya mtu kaona mtu anajifanya kama anakuna kuna hivi. Ujue kwamba huko unadaiwa rushwa. Au unakuta kama ananawa nawa. Unajua bwana haya mambo siku hizi unaona yuko ananawa hakuna maji yanayotoka. Hiyo ni dhuluma. Analipwa mshahara. Analipwa mshahara. Ndio anasema mtu atakaye kwenda vizuri na huyu Mungu ni yule ambaye anadharau nini? Faida ipatikana kwa dhuluma, akungutaye mikono yake asipokee rushwa. Ukiona mtu yuko anakunguta kunguta mikono yake usikiri ni kinyume chake. Huyu anafanya kinyume. Mungu anasema ukungute mikono kusudi usipokee rushwa. Leo hii huduma nyingi zinaenda na rushwa. Kuanzia rushwa ya pesa mpaka rushwa ya ngono. Ndiyo. Maneno ya Mungu. Anasema akungutaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu. Hebu angalia uovu unaopita kwenye simu leo.
Na taarifa za magomvi na mapigano. Leo hii kwenye simu kunapita vitu vingine, mume amuua mke wake vibaya, amchinja kama kuku, mke amtoboa vitu kama hivyo. Wakati mwingine sio havivutii, sio vitu, ni vitu vya kutuzoeza kumwaga damu. Kitu kishakisikia mara nyingi unaona cha kawaida. Yes or no? Akikuudhi unasema kwani si kuna yule mwingine alimkata akamuua, akamchoma na mkaa na nini na nini, ngoja na mimi nifanye. Wanatuzoeza kwenye mitandao. Usipende yale mambo ya kufuatilia fuatilia. Okay, wanaangaliaga vipindi kama vya documentary fulani, matukio, lakini hatuangalii katika muktadha huu wa kuyapenda. Huwezi kuishi kwenye dunia usione kila kitu kabisa, lakini tulinde macho yetu na mioyo yetu. Ni vitu gani vinaingia, ni vitu gani vinaingia. Kutoka kwenye masikio na katika macho. Mstari wa 16, huyu ndiye atakayekaa juu, huyu ambaye anachukizwa na rushwa na dhuluma, anayependa kunena adili. Hebu sikia neno adili kwanza. Kwanza huo msamiati hauko kwenye vinywa vya watu. Ukimuuliza adili, sijui. Hebu muulize neno ngono uone kama hakupi maana hata 50. Wanavijua. Neno adili ni geni. Ni adimu. Adili ni adimu. Anasema majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Anasema huyu mtu mwenye kuenenda hivi vimpendeza Mungu, Mungu atamwekea jabali la ulinzi. Atakulinda dhidi ya magonjwa, atakulinda dhidi ya dhoruba na matatizo. Mtoto wako hatauma. Utajikuta okay, kuuma tutauma, lakini atatulinda na majaribu tusiyoweza kuyashinda. Mstari wa 17 anasema macho yako yatamwona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana. Tuko tunaangalia kipengele cha pili kinachosema maisha ya unyoofu ndio utakao kuwa ngao yetu, hasa katika kipindi cha Mungu akileta mapigo yake kwenye uso wa dunia. Na hivi vitu haviko mbali sana. Siwezi nikasema ni lini Kristo atatokeza mawinguni, lakini dunia kupita katika nyakati za kutisha ambazo hazikuwahi kutanguliwa kuwepo wakati wowote kule kwenye historia ya dunia, kuwepo wakati wowote ule. Nyuklia zilizoko kwenye uso wa dunia, silaha zisizokuwa na mfano hazina miaka zaidi, hazijafikisha miaka 80 kwenye uso wa dunia. Tena hizi zenyewe kabisa zinazotumika hazina miaka 40, 30. Nakwambia. Mstari wa 10 anasema moyo wako utatafakari hofu ile, yuko wapi yeye aliyehesabu? Yuko wapi yeye aliyepima ushuru? Yuko wapi yeye aliyehesabu minara? Neno la Mungu nasema huyu mwenye kupendezwa na unyoofu, mwenye kuenenda katika unyoofu, atafika sehemu fulani aanze anakuambia hutakuwa unaona tena wale waliokuwa wanajiinua, waliokuwa na viburi vyao, wanahesabu faida zao. Anakuambia niko hapa mjini, ninazo nyumba zangu 7. Unataka kuna mtumishi anajiita mtumishi wa Mungu. Anasema hao wenye kuhesabu minara, wenye kuhesabu tajiri na nini, itafika sehemu fulani anasema wako wapi? Hutawaona. Tunaweza tukajifanya kutokuyajali maneno ya Mungu, lakini haitazuia kutimia. Huo ndio kweli. Mstari ule wa 16 anasema hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usioweza kuelewa nayo. Anasema wale watu watesaji. Leo hii hebu angalia hivi ikitokea kwa mfano vita vya dunia, watu wengi wenye watakuja watu wanaongea Kifaransa huwa ukisikii. Watakuja watu wanaongea hata Kimarekani Kizungu utakisikia. Watakuja watu wanaongea ki Denmark, ki Danish, ki China, huyo huwasikii. Kwa sababu ni watu wakali. Mstari wa 20 anasema angalia Sayuni mji wa, ametumia neno idi, hii sio lugha ya Kibiblia, lakini idi ana maana sikukuu za dini. Mji wa sikukuu za dini, yani kama mji wa sherehe au mji wa kama ufalme wa Mungu. Anaendelea, macho yako yatauona Yerusalemu umekuwa kao la raha. Nachoongelea Yerusalemu ni mji mtakatifu na ni Yerusalemu itokayo juu. Hiyo Yerusalemu sasa ni Yerusalemu ya mashoga. Hii ni Yerusalemu ya Kristo. Anasema ukisoma kwenye kitabu cha Galatia mlango wa 5 ndo anaeleza. Sina muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda na muda ushaisha. Anaendelea anasema hema isiyo tangatanga, vigingi Vyake havitangolewa wala kamba zake hazitakatika. Anasema hiki kitu kitakuwa ni thabiti, ni imara. Sio leo hii mtu unasikia leo vitu vingi vya dunia leo ambavyo watu, kwa mfano mtu anaweza kapewa cheo ukasikia labda ni katibu mkuu ni nini, baada ya muda mfupi unakuta ashatolewa, sio kiongozi tena. Si hakuna uthabiti, hakuna uimara. Anasema vigingi vyake ni imara. Mstari wa 21 anasema bali huko Bwana atakuwa pamoja nasi mwenye adhama. Adhama ni heshima ya juu. Leo hii wakuu wa dini wanaitwa muadhama. Adhama ni ya Mungu. Baba mheshimiwa muadhama mtakatifu nabii. Leo vikubwa vikubwa hapana. Anasema Mungu atakuwa mwenye kuadhimishwa, mwenye adhama mahali penye mito mipana na vijito, pasipopita mashua na makasia yake, wala hapana merikebu ya vita itakayopita hapo. Neno anachosema hapa, anasema Mungu atakapokuwa ameinuka, atakapokuwa yuko na watu, tunaangalia watu wenye hofu ambao Mungu atakuwa anawalinda. Anasema hakuna hofu itakayokuwa inakuja, hakuna merikebu za vita. Leo hii nimesikia juzi juzi, anasema katika bahari ya Hindi, hii bahari ambayo iko karibu na Tanzania, iko karibu na Kenya, iko karibu na Msumbiji, hii bahari yetu nimesikia kuna umbali fulani kuelekea kama unakaribia India, kwa sababu inaitwa bahari ya Hindi. Maana bahari inaenda mpaka bara la Hindi. Asia Minor. Asia ya Kusini. Kuna manowari za Kimarekani zina nyuklia ziko sehemu zimepaki pale kwenye visiwa fulani. Na vile visiwa vilikuwa vya Mwingereza zamani. Kwa hiyo anasema kwamba Bwana atakapokuwa ndo anatawala. Kristo atakapokuwa ndo anatawala. Manowari na vitu anasema nani amesema ametumia neno gani? Nitaka niende nilienda mbele samahani. Ngoja niende nyuma. Nilikuwa nimepita kidogo. Anasema hakutakuweko na atakuwa anasema nikao la raha isiyo tangatanga, vigingi vyake vitangolewa wala kamba zake hazita. Anasema bali huko Bwana atakuwa pamoja nasi mwenye adhama mahali penye mito mipana na vijito. Maana hapo ni shibe. Mito na vijito ni taswira, ni picha ya shibe. Pasipo pita mashua. Mashua ndo vifaa hivyo kama vya usafiri, vyenye shehena za kivita na nini. Anasema hofu ya hiyo haitakuwepo, mashua na makasia yake, wala hapana merikebu ya vita itakayopita. Ndicho alikuwa anasema. Kuna merikebu ya Wamarekani haiko mbali. Mstari wa 22 anasema kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Maamuzi unajua ni nani? Ni hakimu. Hiyo ni mahakama. Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Unajua mfanya sheria ni nani? Ni bunge. Bwana ndiye mfalme wetu. Unajua mfalme ni nani? Ni mtawala, ni serikali. Kuna nguzo tatu hapa za dola. Kuna mahakama, maanake mamlaka zinazotuongoza duniani Bwana atakuwa amezishikilia. Hawezi akasema kwamba nitakulisha lakini haki yako utakuwa unaenda kuitafuta pengine, hapana. Tutaenda kuipata kwa Bwana, kura tutakupata kwa Bwana, haki tutaipata kwa Bwana, tuyategemee hayo. Mwanadamu hata akifa atakuwa bado anaishi. Atamhitaji Bwana. Mstari wa 23 anasema kamba zako zimelegea hawakuweza kukaza sana, kamba zako zimelegea hawakuweza kukaza sana shina la mlingoti wao, hawakuweza kulikunja tanga, ndipo mapato ya mateka yaligawanywa hata wakati wachechemeao wakapata mateka. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa, watu wakao humo watasamehewa uovu wao. Ameongelea vitu viwili kwa wakati mmoja. Anasema hawa waliokuwa wanatawala rushwa na wenye kujifurahisha katika uovu wa dunia hii, anasema ni kama wamelegea, ni kama hawakujizatiti vizuri. Lakini akasema huu upande wa pili sasa wa mchao Mungu, hakuna atakayekuwa analalamika anasema mgonjwa mimi. By the way, atapokuwa anatawala Kristo magonjwa yatakoma. Miongoni mwa vitu vinavyotesa mwanadamu ni magonjwa ambayo hatima yake huwa ni mauti. Hivyo vitu Biblia inasema Kristo atashinda, atateka mauti. Na aliyateka kimsingi. Mungu awabariki sana, tutakuwa tumesha hapa. Tunapokutana tutaendelea na mlango wa 34. Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya kitabu cha Isaya mlango huu. Nasema asante Mungu wa mbinguni, tunaomba ambatane nasi, baraka zako zikawe pamoja nasi Mungu na watu wako, na neno lako Mungu likaendelee kujaa katika mioyo na fahamu zetu. Mungu tunakushukuru ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini na kupokea yote. Amina.